Bwana. Oh Jesus. Oh my Father. Oh my Redeemer. Oh my Lord. You are worthy, Lord. You are wonderful, Lord. Oh Jesus. Oh Jesus. Naomba tukiinua mikono yetu mbele za Bwana. Tuko katika uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako. Najua tu umeongea na Mungu. Najua umeongea na Bwana kuhusu roho yako. Umeongea Jehova kuhusu maisha yako. Inua tu mikono yako tukiwa katika uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaalika mtumishi wa Bwana akasonge kwa madhabahu. Tukiwa tu tumeinua mikono yetu, tumefunga macho yetu mbele za Bwana.
Thank you, Jesus. Tukisoma haya maandiko, wale ambao wako na nguvu tunaweza kusimama
Tusoma maandiko ano ala mena vinya no maũngame.
ili tukaweze kuheshimu hili neno.
Ikenda tukanenge ndeto ino ya Ngai ndaĩa.
Ukiwa uko na nguvu, simama tu. In Jesus name. Katika kitabu cha Marko 16,
Ivukuni ya Maandiko 16,
tuanzie mstari wa kwanza.
Twambie mũsoa ũsu wa mbee. Maliko 16 mũsoa wa mbee. Na mũthenya wa Sabato wathela, Meli Magatalene na Meli inya wa Yakovo na Salome mathooa mĩtĩ ĩ mũuke mũseo nĩ kana maende mamũvake. Na kĩoko tene mũthenya wa mbee wa kyumwa mathi mavika mbũanĩ sua ĩkyuma. Na maneenany'a ene kwa ene, nũũ ũla ũnũtũvingilitĩlya ĩvia yume mũomonĩ wa mbũa? Na mookĩlya metho moona kana ĩvia nĩvingilitĩtw'e nũndũ yaĩ ĩnene mũno. Na makĩlika mbũanĩ moona mwanake ailye ngalĩ ya kw'oko kwa aũme ekĩĩte ngũa nzaũ ndaasa, na amaseng'ya, na maseng'a.
Amen.
Amefufuka Bwana.
Inua mikono yako mbele za Jehova wakati kama huu.
Kilya moko maku mbee wa Mwĩai.
In the name of Jesus.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Bwana wa mabwana,
Mwĩai wa hei,
mwenye nguvu zote, wewe uliyeshinda kifo na mauti,
mwene vinya vyote, we Mwĩai wasindie kĩkw'ũ
ukawa mshindi,
na wethĩwa wĩ wokĩlya,
na wewe ukatupatia ushindi,
na we Mwĩai watũnenga kũkĩlya,
ukasema ya kwamba vile ulivyopewa
wasya ũndũ ũla wavoisye
na sisi umetupea,
naitũ watũnenga, nĩtwakũtaĩa nthĩnĩ wa kĩthaitho kĩno, ĩĩ nĩtwakũkĩlya asa, nĩtwakũtaĩa kwondũ wa wendo waku mũnene, kwondũ wa thayũ witũ, syĩtwanĩ ya Yesu Kristo na voya vamwe na kwĩkĩa.
tunakutukuza katika ibada hii, tunakuinua Jehova. Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako mkuu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Unaweza kuketi.
Noto mwe.
Hakuna mwingine tena,
Ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine tena,
Ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine tena,
Ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine tena,
Ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine tena.
Ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Hakika hakuna mwingine tena kama Baba aliye juu mbinguni,
Vaingwa Ngai ũngĩ ta ũla wĩ ĩũlũ ĩtunĩ,
anayetenda na atakayefanya, anayefanya.
Mula wika nolokeka.
Nataka kuongea mambo matatu
Na kunenea maundu atatu
na tukaweze kwenda kuomba
na indi twivoya
kwa jina la Yesu Kristo.
Ishitwa ni neno ya mwe Yesu Kristo.
Kuko na mambo matatu
Tena maundu atatu
yale ambayo yako katika maandiko yale ambayo tumeshasoma.
amala me katika maandiko ala twasoma.
Tunaona wamama ambao walikuwa wamebeba Yesu ndani yao,
Nukuona mwaitu makuite Yesu nthini woo,
ambao walikuwa wamechukua ahadi zake wakaweka ndani yao,
ala mosete mawatho ma Ngai makekia nthini woo.
na wakati alipokufa na akawekwa kaburini,
Nela Yesu akwie na athi kabulini,
wao hawakuachana na Yesu hapo,
mama yatiania na Yesu vau.
hata ingawa ako mahali pabaya,
Ona kau Yesu ai vandu vathuku,
hata ingawa ako mahali ambapo sio pa kupendeza,
ona kau Yesu ai vandu vatailite,
wao walimbeba ndani yao.
mani makuite Yesu nthini woo.
Ahadi zake walikuwa wamebeba.
Mawatho ma Yesu ni makuite.
Na ndipo maandiko nasema ya kwamba
Na niyo maandiko mekwasya ati
siku ya tatu
muthenya wa katatu
wakaona ya kwamba haistahili.
mona kana kuyailikite
Kitu cha kwanza wakaamka mapema
kindu cha mbee mokilile tene
na wakajiandaa.
mayumbanya.
Maandiko inaongea ikisema ya kwamba
Maandiko manena mayasya ati
walinunua mafuta manukato.
mathoie mauta ma muke museo.
Kitu cha kwanza kujiandaa.
Kindu cha mbee mekie kwiyumbanya.
Kitu cha pili wakaamka mapema.
Kindu cha keli mokila tene.
Kitu cha tatu walikuwa wamebeba manukato
Kindu cha katatu makuite mauta ma muke museo
ili wakifika mahali Yesu alipo
nikenda mavika vala ve Kristo
wakaweza kumpaka manukato,
mamuvake mauta ma muke museo withie ndonunga maiti, anunge nesa.
asinuke maiti, anuke vizuri, hata ikiwa kuko namna gani, hawa na manukato mazuri.
Onethia maundu mailye ata mama kwimandae
Na wao wakaamua kuingia gharama, wakaamua kubeba hiyo gharama ili Yesu awe na manukato.
nimo matwa kulika ngalama, matwa kukua ngalama ino nikenda Yesu ethwe na muke.
Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, nipe neema ya kubeba, ya kubeba, ya kubeba huu mzigo, huu mzigo wa kufanya unuke vizuri.
Kilia kwoko kwaku nasema ya Yesu nenge mumo wakukua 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 mwiyona mwiyona wakwika ununge nesa.
Piga Yesu makofi mazuri.
Kwanza Yesu moko masi nonati
Ninaona ya kwamba hapa kuko na watu ambao wako na mafuta, wameamua kubeba huo mzigo ili Yesu awe na manukato, Yesu awe na nyumba nzuri, ili madhabahu ikaweze kuinuka, ili injili iende na mbele.
pave na andu mena mauta na ve na andu matwite kukua kukua mwiyona nikenda Yesu ethwe na muke, Ngai ethwe na mwikalo museo, nikenda kithembeo cha Yeova kikoke withie voni wathi na mbee vena andu withwe wi ũmwe Thũkia mũnyanya mwethĩa wĩ ũmwe, ya mũnyanya wĩthĩa wĩ ũmwe, wĩthĩa wĩ ũmwe ũla ũkwĩte mwĩyo ũsu
Kuko na watu, uwe mmoja, geukia mwenzako uwe mmoja, geukia mwenzako uwe mmoja, wewe uwe mmoja ambaye amebeba huo mzigo ili Yesu awe na manukato.
nikenda Yesu ethĩe na mũke mũseo.
Ni nani atafanya Yesu awe na manukato katika dunia hii?
Nũũla kũtuma Yesu ethĩwe na mũke mũseo nthĩnĩ wake niwe nakwa.
Ni wewe na mimi. Ni nani atakayefanya Yesu ajulikane?
Nũũla kũtuma Yesu amanyĩkana ninye naku.
Ni wewe na mimi. Ni nani atakayefanya kazi ya Kristo?
Nũũla kũthũkũma mwĩa wa wĩa wa Kristo ninye naku.
Ni wewe na mimi. Wakawa wamebeba, na hiyo haikutoshea hapo.
Wethĩa nĩmakuĩte nakyo kĩaanĩa maandĩko ma Ngai masya atĩ
Maandiko inasema ya kwamba wewe, sikia. Ukisikia mtu ambaye anaitwa mama,
wegwa mũndũ kwĩtwa mwaitũ
ni lazima awe na mzee.
no nginya mwaitũ ethĩe na mũtumia.
Mtu ambaye anaitwa mama
Mũndũ kwĩtwa mwaitũ
ni lazima awe na kakuku.
no nginya ethĩe ena kakuku.
Mtu ambaye anaitwa mama ni lazima awe na kanyumba ka kuosha
Mũndũ kwĩtwa mwaitũ no nginya ethĩe ena kasũmba ka kũthambia kana o kasũmba ka ũtuta.
au ka kufagia. Kwa hiyo mama ni mtu ambaye alikuwa anakuwa na mambo mengi,
Mwaitũ nĩ mũndũ wĩthĩaga ena maũndũ maingĩ,
anaingianga Na mama ni lazima awe na watoto.
Na mwaitũ no nginya ethĩe ve na ciana.
Hauwezi kuitwa mama bila watoto.
Ndwĩsa kwĩtwa mwaitũ ũte na ciana. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hauwezi kuitwa mama bila watoto.
Ndwĩsa kwĩtwa mwaitũ ũte na ciana.
Ni lazima uwe na watoto ili uitwe mama.
No nginya wĩthĩe na ciana nĩ kenda wĩtwe mwaitũ.
Na hao wanawake wakiwa na hayo majukumu yote, wakiwa na watoto wao, wakiwa na kuku zao, wakiwa na mabwana zao, hawakugawia, hawakubeba mambo yao, walibeba mambo ya Yesu.
Na iveti ino mena majukumu asu onthe, mona ciana cio, mena ngũkũ cio, na mena maũndũ moo, mayaĩkĩta kũnenga, mayakua maũndũ moo, maendie kũkua maũndũ ma Yesu.
Maandiko yanasema wakaamka asubuhi na mapema.
Maandĩko ma Ngai masya mokĩla kĩroko tene, mokĩla kyoko tene.
Oh my God.
Hallelujah.
Yaani mtu ambaye amebeba Yesu
Mũndũ ũkuĩte Yesu
anaweza sahau ni mzee.
nũkũlwa nĩ mũtumia.
Mtu ambaye amebeba Yesu anaweza kusahau ni biashara yake.
Mũndũ ũkuĩte Yesu ona nĩkũlwa nĩ wĩa wake.
Mtu ambaye amebeba Yesu anaweza kusahau ni watoto wake.
Mũndũ ũkuĩte Yesu ona ciana ciake no ciũre.
Haleluya. Petro akaambia Yesu, sisi tumeacha bibi zetu.
Amen. Petero ya Yesu ithyĩ nĩtũtiĩte iveti sitũ.
Kumbe bibi anaweza kuacha, ng'ombe zinaweza kuacha, biashara inaweza kuacha, kazi inaweza kuacha kwa ajili ya Yesu.
Kaiveti no itiwe, kai ng'ombe no itiwe, kai biashara no itiwe, kai wĩa no ũtiwe kwondũ wa Kristo.
Sisi tumeacha.
Ithyĩ nĩtũtiĩte.
Malipo yetu ni nini?
Ĩtumi itũ nĩ yaũ?
Kumbe hapa wako na malipo.
Kai vava ve na ĩtumi?
Katika kuacha nyumba yako, maandiko inasema ya kwamba wakaamka asubuhi na mapema.
Kai mũtia mũsyĩ waku ve na ĩtumi? Maandĩko ma Ngai masya atĩ mokĩla kyoko tene mena ngalama
Gharama wako nayo ya kubeba mafuta yenye manukato mazuri walikuwa wamenunua.
kũkua mauta mena mũuke mũseo nĩmavoete.
Pia mambo ya madhabahu tunastahili kuyafanya jana tukija leo.
Ĩthukĩĩsye maũndũ ma kĩthembeo twaĩle ũmaĩka ĩo tũkũka ũmũnthĩ
Wanaambiwa waliamka asubuhi,
na mapema.
kulikuwa duka ambayo imefungua na mafuta walitoa wapi? Na ukisoma Mathayo inaongea ikisema ya kwamba walinunua.
Twimĩsya maandĩko ma Ngai masya mekĩte ũthowa, na vano maandĩko ma Ngai masya kana mokĩlile kyoko tene.
Na maandiko yanasema ya kwamba yani kukipambazuka ndio walienda.
Maandĩko masya na kwĩkya nĩw'o maendie
Yaani usiku kukiwa bado kupambazuka vizuri, kumaanisha hapakuwa na duka ambayo imefunguliwa.
kũtanamba ũthea nesa, kwonany'a kana vayaĩ nduka mbingũe,
Kwa hivyo wao walinunua jana, wakaanza kujiandaa, wakilala walikuwa wamejiandaa, wakawa wamejiandaa, wakijua ya kwamba katika akili zao tukipambazuka hivyo tu, tukianza kupambazuka, tutatembea, tutatembea, tutaenda katika kaburini, tutaenda kwa madhabahu, tutaenda mahali Yesu aliwekwa, tutaenda mahali Yesu anaabudiwa, tutaenda mahali Yesu alipo, tutaenda kumwabudu, tutaenda kumtolea, tutaenda kumpaka mafuta mazuri, tutaenda, tutaenda, tunaenda, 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 tunaenda.
kwonany'a mavoete mauta ĩyoo na makai kwĩyũmbany'a. Nĩmendete kwĩyũmbany'a, makoma mayũmbanĩtye, memanya atĩĩ nthĩnĩ wa ndĩni ĩla kũkwĩthĩwa kwĩkya, ĩla kũkwĩthĩwa kwĩkya, twĩkĩla twendete, twĩkĩla twendete, twĩthi twendete, twendete kavulĩnĩ, nĩtũthi kĩthembeonĩ, nĩtũthi vala Yesu wĩ, nĩtũthi vala Yesu wĩ, nĩtũthi vala Yesu wĩ, nĩvo twendete, tũmũthembe, nĩtwendete, tũmumĩsye, nĩtũthi kũmũvaka mauta maseo, nĩtũthi, nĩtũthi, nĩtwendete, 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 nĩtwendete. Hallelujah.
Si masaa
Jesus.
hawakulala tu.
Mayakĩte kũkoma. Hallelujah.
Unajua kama kuna watu ambao hawabebi Mungu katika mawazo yao,
Nwĩsĩ ve andũ matakuaa Ngai ilĩkonĩ syoo.
sio sababu nasikia kwamba nimesahau,
Wĩ mũndũ wĩvakyasya nyie nĩnũlĩte nũndũ ndũkuaa.
kwa maana wewe haubebi. Na maandiko nasema ya kwamba anayewaza sheria za Mungu usiku na mchana, yaani kuna watu ambao hawabebi, hawajui kesho ni lini, hawajui leo ni lini, lakini yule ambaye amebeba Mungu atamuonekania.
Maandĩko ma Ngai masya atĩĩ ũla ũsũanĩaa nzĩa sya Ngai ũtukũ na mũthenya, kaĩ ve na andũ ala matakuaa maisĩ kesho nĩ maisĩ ũnĩ nĩndĩ, ĩndĩ ũla ũkuaa Ngai akamwonekania.
Haleluya!
Amen.
Wakiwa katika hiyo hali ya kwenda kumpaka Yesu mafuta, walianza safari, hawakuwa na uwezo.
Na me alinisu kuthi kuvaka Yesu mauta, mambililie kyalo maena ũtonyi
Tuko na safari tunataka kuanza ya kujengea Mungu kanisa, hata ingawa hatuna nguvu, lakini safari tunaenda kuanza.
pena kyalo tukwenda kwambililia kwakia Yeova kithembeo ona kau tina vinya, indi kyalo nitukwambililia
Mahali tutatoa majiwe sisi hatujui, mahali tutatoa simenti sisi Hatujui mahali tutatoa chuma, sisi hatujui, lakini safari inaenda kuanza.
vala tukumya mavia ithi tukwenda umanya, vala tukumya simiti Ithyĩ tũikwenda ũmanya. Vala tũkumya syũma. Ithyĩ twĩsĩ nĩ va. Ĩndĩ kyalo nĩkyothi kwambĩlĩlya.
Haleluya! Wapendwa, ni hawa hawa mama wakalala usiku mzima wakiwaza kwenda mahali Yesu alipo, kwenda kumwabudu Yesu, kwenda kumpaka mafuta.
Amen. Endwa nano amwaitana makomete ũtukũ mũima makĩsũanĩa kũthi vala ve Yesu, kũthi kũthaitha Yesu, kũthi kũmũvaka mauta.
Ni nani amelala usiku akiwa amewaza kuja kwa madhabahu?
Nũlakomie ũtukũ wothe asũanĩĩte ĩũlũ wa kĩthembeo.
Hawakuwaza juu ya watoto, hawakuwaza juu ya wazee wao.
Mayasũanĩa ĩũlũ wa syana, ona mayasũanĩa atumĩa moo,
Chai bado haikupikwa.
ona kyai kĩyaũwa.
Oh my God.
Hallelujah.
Rimazeka lalama.
Yetele babushaya.
Ria zeka. Ni nani anayechukua hii?
Nũla kwasa kĩno, nũla kwasa kĩno, nũndũ ve andũ matiĩtwe ĩtina mekwosa kĩno, mekwosa kĩno, andũ mekũkũkĩla ũu, na nũndũ mekwosa maina masũanĩo, amwaitũ methĩwa na masũanĩo makuthi ĩtesa kwĩkya nĩtũthi.
Nani anayechukua hii? Maana kuko na watu ambao wameachwa nyuma. Maana hawachukui hii. Hawachukui hii. Wengine wataamka hivyo. Oh, kwa maana hawachukui hii. Wakaona mawazo. Wakaona mawazo. Hakukipambazuka. Tunaenda. Wengine kukipambazuka.